Mgeni rasmi, kila mmoja wetu ni shahidi kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania, imekuwa ikitekeleza miradi mingi mikubwa ya maendeleo ikiwemo miradi ya miundombinu katika sekta ya ujenzi na uchukuzi inatekelezwa kwa kasi kubwa. Ushauri wa bodi ni kwamba ushirikishwaji wa wataalamu wa ndani, maana yake kama nilivyosema mwanzo, kila mradi wa ujenzi, iwe barabara, iwe majengo, iwe supply ya maji, iwe upanuzi wa bandari, wataalamu wote wanatakiwa kushirikishwa. Kila mmoja ana contribution yake ya kuweza kuboresha na kupata product ambayo itaweza kumeet requirement zote za watumiaji. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba wataalamu wa ndani waweze kushirikishwa na kwa umuhimu zaidi, ili mahitaji ya matengenezo kama tunayozungumzia leo, tunazungumzia mambo ya urithi wa majengo ya zamani. Maana yake unazungumza kuyaboresha, kuyaendeleza, yaweze kuishi, kuyamaintain na kuyatunza, yaweze kutumika kama yalivyokuwa yamepangwa. Kwa hiyo usipokuwa na wataalamu wote, ni kwamba factors nyingine ambazo zinatakiwa kuwa considered hazitakuwa considered. Huwa natoa mfano wa barabara. Tumejenga barabara ya njia 8 sasa hivi ya kutoka Kimara kwenda Kibaha. Intention ya mradi ilikuwa ni kuhakikisha magari yanaenda kwa spidi kubwa zaidi, na kwa sababu ya congestion iliyoko sasa hivi. Lakini ukiangalia sasa hivi, kwa sababu mradi haujashirikisha wataalamu wote wanaotakiwa kushiriki, ni kwamba kila baada ya mita 500 au kilomita 1 unakuta kuna zebra crossing, kuna zebra crossing, zebra crossing. Ukitaka kuangalia mfano ambao ni nauchukulia ni kama vile siupendi sana. Ukitaka kwenda Mloganzila Hospital, unapita sehemu ambayo ilikuwa ni very possible kuitumia kuweza kwenda Mloganzila Hospital, lakini because of not involving other experts, mnakwenda kujenga daraja kwenye mlima, unaacha bonde ambao ungelitumia, ungeshirikisha wataalamu, ungelitumia lile bonde kupita chini, watu wakaenda Mloganzila, lakini unakwenda juu, unakwenda kujenga daraja kubwa kwa gharama kubwa zaidi, na pale chini pia umetumia gharama kubwa kutengeneza daraja. This is misuse of resources. Unaona, ungekuwa umetumia wataalamu wote, ni kwamba wangeshauri tupitishe madaraja yetu hapa, njia za kucross barabara zingekuwa ziko chini, na katika kuziboresha njia za chini ungetengeneza maeneo hata ya machinga wakawepo kwenye njia za watu wa chini. As such you don't remove hawa machinga mjini, wanabaki kwenye maeneo ambayo, kwa sababu machinga anafuata watu. Kwa hiyo nataka unapo provide circulation system ambayo ina guide watu kupita maeneo bila kuinterfere na traffic, ni kwamba unatengeneza maeneo ya kuhusu kuhouse wale machingas. As a result, unaweka watu wakakaa mjini. Una design mwendo kasi kama nilivyosema, vituo ni vikubwa sana, hufikirii watu watakaoshuka pale. Ungewapunguzia mzigo wa kununua vitu mjini huku, ungedesign pembeni mwa vituo vile, ukadesign machinga places nzuri zikajengwa as part of the kituo. Wakishuka kwenye mwendo kasi, ananunua kitu chake, anaenda kwenye feeder. Lakini sasa hivi kwa sababu tuna design separate, ni kwamba tumefukuza machinga wote mjini, tunawapeleka polini, na kule tunalazimisha gari za daladala ziende kule. This is because we are operating individually bila kushirikiana, bila kushirikisha wataalamu wote. Kwa hiyo napenda tu kuemphasize hiyo point kwamba lazima tushirikishe wataalamu wote. Mheshimiwa Washiriki wa mkutano wanafahamu kuwa kipimo kikubwa cha maendeleo ya uchumi katika nchi yoyote ile duniani ni uchangamfu wa sekta ya ujenzi na uchukuzi. Hivyo hatua za kiuchumi zilizopigwa na nchi yetu kwa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda kupitia miradi mikubwa ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kama vile ujenzi wa reli ya kisasa, standard gauge, bwawa la Mwalimu Julius Nyerere la kufua umeme, bonde la Rufiji, miradi mikubwa ya barabara, madaraja, vivuko, majengo yote imelenga kuwezesha Tanzania kuingia kwenye uchumi wa kati, ni kiashiria kwamba sekta ya ujenzi na uchukuzi inaendelea kufanya kazi vizuri katika nchi yetu. Matarajio yetu makubwa, miradi mikubwa ya ujenzi na uchukuzi itaendelea kuongezeka. Hivyo ni vyema wadau wote wa sekta ya ujenzi na uchukuzi waangalie namna bora ya kunufaika kutokana na hatua hizi zilizofikiwa na zinazotarajiwa kuendelea.